Mtego huo Hanok Phiri pengine anakuwa haamini kile ambacho anakutana nacho, haamini kwamba huyu bondia ambaye anapambana naye hapa ni wa daraja la namna gani hasa kutokea hapa Tanzania. Mara zote amekuwa akija hapa, amekuwa akionyesha utawala wake, akionekana kwamba yeye ni nambari moja, lakini safari hii amekutana na Hamad Furahisha, na bila shaka yote kama alivyosema, inapaswa kwenye uzito wa super lightweight. Hamad Furahisha bondia Mtanzania dhidi ya Hanok Phiri kutokea pale Malawi. Kulia mikono yenyewe inakataa.
Kwenye hizi raundi 10 mpaka muda huu Hamad Furahisha amempiga Hanok Phiri kwenye mchezo wake yeye wa kupigana, na amempiga pia kwenye mchezo mwingine ambao yeye aliuandaa kwa kwenye plani yake ya fight.
Alioandaa kabisa kabisa.
So kampiga kote kote kwenye hii fight.
Haya, umakini ambao unaendelea kwa Hamad Furahisha kama hivyo, anajaribu kuondoka nayo, lakini vile vile tafuta kadi kutokana na kwamba Hanok Phiri anaendelea kuwa na vurugu nyingi, kwa sababu anajua pia kwamba raundi hii ambayo ni ya mwisho kwake yeye inaweza kuwa na umuhimu kutokana na kile ambacho amekiona kwa raundi nyingine zote ambazo zimepita. Bila shaka yote ataendelea kutumia hizo vurugu nyingi kwenye raundi hii, na inawezekana kuna vurugu nyingi kuliko na raundi nyingine zilizopita kutoka kwa Hanok Phiri. Kitu ambacho anakifanya Furahisha ni kuondoka, ni kutembea zaidi ndani ya ulingo, lakini hatembei tu, anatembea na kuscore. Anampa
Kimsingi alichofanya Hamad Furahisha ni kulinda kile ambacho mpaka sasa hivi yuko nacho kwenye raundi 9 ambazo zimepita. Ame control fight, ame dominate Hanok Phiri kwa sehemu kubwa ya hii pambano.
haya, na amekuwa mjanja sana. Hanok Phiri anamtafuta Hamad Furahisha, lakini Hamad Furahisha anambia wewe, nikikaa karibu na wewe makonde yako hayana nguvu. Kwa hiyo acha twende kupitia right nyingine hiyo ambayo amekutana nayo Hanok Phiri.
Oh.
Haya,
Yaani Hamadi Furahisha ameweza kutuonyesha kwamba Enoch Phiri ni rahisi sana kupigika.
Kama ukiwa na akili.
Kama ukiwa na akili na ukijiandaa vizuri. Yaani ni rahisi sana kupigika.
Ukiwa na akili na ukiwa fit pia.
Na ukiwa fit pia unaweza ukampiga na ni rahisi sana. Kwa ametuonyeshea.
haya, Kibaha Finest maarifa the big thinker. Sasa bwana huyu Hamad Furahisha anaonekana bondia kweli kweli, lakini yaani Hamad Furahisha anatufurahisha hapa tulipo.
Kabisa.
Asante sana.
Ya, Hamadi Furahisha ameweza kuicontrol fight vizuri mpaka raundi hii ya 10. Naamini ndio maana ameweza kurelax na anatembea na anaweza kulinda alichokiwa.
Haya, shot clear, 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 shot clear. Anampigisha kwata kwa sababu anajua analinda alicho nacho.
Kabisa.
Anapiga huko mtazami. Hii ni no hand ambayo amemtandika nayo, anamyumbisha tu. Anamfanya vile ambavyo anahitaji Hamad Furahisha. Hanok Phiri aelewe. Haya, twende. 1 2 3 twende. Shot clear, shot clear. Hata akirusha hazifiki. Pambano limekamilika. Raundi 10 za kipekee.
Kabisa.
Hamad Furahisha hakika wafurahisha walio wengi wanainuka. Cheza hajapoteza pambano lolote lile. Hiyo ni sifa yake, ambayo ana uwezo mkubwa wa kumanage hiyo ring yenyewe pindi ambapo anapambana, anaheshimu kwa kiwango kikubwa sana kile ambacho anakitekeleza. Lakini hapa anakutana na Champagne one time Hassan Mwakinyo. Umati wa watu ulijieleza wakati anaingia kuonyesha kwamba huyu yule bingwa wa WBA Pan Africa, UBO International, WBF International, Intercontinental, ABU, lakini vile na WBO Africa. Mataji yote hayo alikwisha pita nayo Hassan Mwakinyo. Acha tuone kwenye usiku hapa leo wa pambano la raundi 10 Mwakinyo atawapa nini wa Tanzania? Tuone Mwakinyo atawapatia kitu gani kikubwa. Aidan.
Yes, na ukiangalia kwenye hii raundi ya kwanza Hassan ameanza na mguu wa kulia kama southpaw. Tunafahamu ni kiasili ni orthodox, lakini ni orthodox ambaye ana uwezo mkubwa pia wa kucheza na mguu wa kulia kama southpaw, na tunaona kwenye hii fight mpaka muda huu raundi ya kwanza ameanza na mguu wa kulia kama southpaw dhidi ya Enoch ambaye kiasili ni orthodox.
Haya, acha tuone alivyokuambia, jab yake ndo ambayo alikuwa anaitumia sana, lakini Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye sifa yake kubwa ni nguvu alionayo, anamiliki nguvu ya kutosha kwenye punch lake, lakini uwezo wa kubadilisha stance ni mkubwa kwa upande wake. Lakini kumbuka kwamba huyu ni bondia ambaye amekwisha kutana na vigingi vingi, mabondia wa ndani pamoja na nje Tanzania hapa. Kumbuka Ya pambano ambalo tana mfupa mgumu ni pamoja na lile la Kinampei mwaka 2019. Unaweza kuona kwamba hili pambano la leo, je, atalinda nalo vipi Hassan Mwakinyo? Haya.
Na kimsingi kwenye career yake Hassan Mwakinyo amepata bahati ya kushare ulingo mmoja dhidi ya mabingwa wawili wa zamani wa dunia, Liam Smith na Julius Indongo.
Haya, na sifa kubwa ilianzia pale alipomtandika Sam Eggington. Shikaza vibaya sana pale Uingereza. Bado hujaona kitu kikubwa sana, pengine kila bondia akijaribu kumsoma mwenzie.
Raundi ya kwanza ni raundi ya
Dogo ni kama ameingia kwenye mfumo wa Hassan, piga combination za kutosha, kitu ambacho Hassan anapenda kufanya hivyo. Tamshuhudia pale pia baadaye, bila shaka yoyote Hassan miongoni mwa bondia ambao anapenda sana body punch. Na aliwaambia Watanzania kwamba mtashuhudia pambano ambalo
Hili ilikuwa ni right ambayo Hassan alipiga kwenye upande ambao Eribo alikuwa akiiona, alipandishia juu ya bega la Eribo na kuweza kukamata, na kimsingi ilikuwa ni raundi ya kwanza ambayo haikuwa na action.
Lakini haikuwa hapa Tanzania, ilikuwa ni huko Nigeria. Na Shauri alipoteza. Kwa hiyo anapambana Mtanzania mwingine Hassan Mwakinyo. Ukiangalia jab yake ikiwa juu, kutengeneza engo vizuri sana. Eribo kwenye mchezo ule unaona kama kuna mabadiliko mengi ukiliangalia na mapambano ambayo umekuwa ukiyafuatilia, double jab ambazo zimemtikisa. Siku mingi Eribo amekuwa akiwaweka mbali zaidi ushindani wake, lakini kuna muda hapo unamuona Eribo ni kama anataka kushindana na Hassan Mwakinyo ambaye sifa yake kubwa
Naona kitu cha tofauti leo Hassan Mwakinyo kaanza na southpaw mpaka raundi hii ya pili. Nice right yake.
Kama alivyosema Aida.